Na ni mtu ambaye ana ushupavu, bali ni mtu ambaye hakuvunjika moyo.
Kwa kweli alichokifanya mwenzetu kimenihamasisha.
Ni mtu ambaye kawaida hana majivuno, ni mtu ambaye ni very cooperative na watu.
Ni katika chuo kikuu cha Abdulrahman AL SUMAIT hapa Chukwani, Zanzibar. Hii leo nimepata nafasi ya kuzungumza na mwanafunzi Amri Kibeshi, mwanafunzi wa mwaka wa pili wa chuo hiki mwenye kusaka shahada ya kwanza ya ualimu wa masomo ya kemia na biolojia, ambapo Amri Kibeshi anajishughulisha na shughuli za kilimo cha matikiti maji. Mtazamaji, nimefika katika shamba hili na kwa kweli mandhari na mazingira na huduma za kuhudumiwa kwa shamba hili zinavutia. Utakuwa na shauku kubwa ya kwa nini Amri ameamua kuchukua maamuzi ya kujiingiza katika kilimo hiki cha matikiti maji.
Nimeamua kuingia katika hiki kilimo kwa sababu ya kukabiliana na tatizo kubwa la ajira, ili kujiandaa kwa ajili ya kukabiliana na hilo tatizo. Pia hiki kilimo cha tikiti maji kina uhitaji mkubwa sana. Haya matikiti maji yana uhitaji mkubwa sana hapa Zanzibar. Matikiti maji unaweza kutengeneza pesa nzuri kulingana na uhitaji uliopo ukitofautisha na mazao mengine.
Amri Kibeshi hakuja chuo kikuu cha Abdulrahman AL SUMAIT kuja kusomea kilimo, bali elimu ya kilimo na ujuzi ameipata kupitia mitandao ya kijamii na tovuti mbalimbali za kilimo. Bila shaka utakuwa na swali la kujiuliza, ni kwa namna gani Amri Kibeshi anaweza kumudu na kuugawa muda wake katika masomo na shughuli zake za kilimo. Msikilize hapa akinirambaza.
Nimejiwekea ratiba ikiwa kwamba asubuhi nikiamka, napotoka kuswali, nafikia kwanza katika shamba langu kuliangalia kama kuna usalama. Baada hapo naingia kwenye vipindi. Baadaye jioni nikitoka kwenye vipindi saa 10 narudi tena shambani kwangu kuangalia nini kinachoendelea. Baadaye usiku naingia kujisomea kama kawaida. Baadaye huwa nakuja sana siku za weekend, Jumamosi na Jumapili ndipo nakuwa napata muda wa kutosha. Hivyo naweza kucontrol na naweza kuendesha vizuri shamba langu na kaendelea na ratiba zingine za kusoma.
Nao baadhi ya wanafunzi wa chuoni hapa wanamuelezea Amri Kibeshi ni mwanafunzi wa aina gani.
Kwa majina naitwa Fatia Mustafa Uzia, ni mwanafunzi wa Abdulrahman AL SUMAIT, nasomea Counseling Psychology. Kwa kweli alichokifanya mwenzangu, namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumsaidia kwa kuweza kumanage muda wake wa masomo pamoja na shughuli zake za kilimo.
Kwa majina naitwa Ija Omar Salim, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu Abdulrahman Sumait Universities. Mimi ni rafiki wa Amri, namfahamu Amri kama ni mtu ambaye anadili na mambo yake, anajishughulisha na shughuli za kilimo hapa chuoni. Ni mtu ambaye kawaida hana majivuno, ni mtu ambaye ni very cooperative na watu, lakini pia vile vile ni mtu ambaye ana focus zaidi na mambo yake.
Kwa kweli alichokivumbua mwenzetu kimenihamasisha zaidi, hivyo tunatakiwa tuvumbue zaidi alichokivumbua mwenzetu ili kupata faida zaidi.
Hii ndiyo maana halisi kabisa ya moto wa chuo kikuu cha Abdulrahman AL SUMAIT ambao umejikita katika maadili, uvumbuzi na ujasiriamali. Amri Kibeshi ni miongoni tu mwa wanafunzi wenye kujishughulisha na shughuli za ujasiriamali chuoni hapa. Abdulwarith Musa ni msimamizi wa hostel, anamuelezea Amri Kibeshi ni mtu wa namna gani, lakini pia anaeleza Amri alivyoanza mpaka alivyofikia hivi sasa.
Akaanza kulima mboga mboga ikiwemo tungule. Akalima tungule vizuri na alhamdulillah akapata kitungule nyingi juu ya changamoto zilizomkuta. Zilikuwa zipo changamoto za hapa na pale, lakini alijitahidi na alisubiri na akavuna matikiti. Kwa hivyo sasa hivi yupo katika kilimo cha matikiti na tunatumai karibu yatakuwa na karibu atavuna hapo chuo.
Amri anatoa wito kwa vijana na wanafunzi wenzie wawe na jicho la kuona fursa ili kuweza kuzitumia.
Wito wangu kwa wanafunzi wenzangu, tuzichangamkie fursa mbalimbali, tusikae tu kuwa tegemezi. Nashukuru sana chuo kwa kunisapoti.
Pia na kunipa hili eneo kwa ajili ya kufanyia hii shughuli ya kilimo cha tikiti.
Ni katika shamba hili la matikiti maji lenye ukubwa wa ekari 1.5. Shamba hili lina mashimo 4,000 ambapo kwenye kila shimo moja lina uwezo wa kutoa matikiti mawili yenye uzito wa kilo 6 hadi kilo 12, ambapo kwa tikiti moja mpaka likifika sokoni litakuwa na thamani ya shilingi 2,000 hadi 2,500, ambapo Amri Kibeshi ana matarajio ya kupata zaidi ya milioni 16 kupitia kilimo hiki cha matikiti maji. Nikiarifu kutokea katika eneo hili la ndaki ya Chuo Kikuu cha Abdulrahman AL SUMAIT hapa Chukwani Zanzibar. Jina langu ni Mdoe Omari.